Mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya hekalu ni nini? Soma Yohana ile sura ya 2 mstari wa 14. Maana ya hekalu ni nini? Tunataka tuone maana ya hekalu. Yohana sura ya 2 mstari wa 14.
Biblia inasema, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi.
Amina. Bwana asifiwe. Mstari wa 14. Manake hekalu ni nini? Anavyoelezea hapa Yohana, hekalu ni jengo, si ndio? Hekalu ni jengo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hekalu ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe sasa ndio unaitwa nani?
Hekalu.
Hekalu. Wewe ni nyumba ya Mungu. Wewe hapo ni nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio ile tuliyosoma sura ya 3 ile, Wakorintho wa kwanza mstari wa 16 anasema hamjui ya kuwa. Ngoja tusome hapo. Nataka sasa ndio nikamilishe ujumbe wangu hapo. Wakorintho hiyo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, pale niliposoma nasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hekalu la Mungu ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unatembea, unaishi, unakula, unalala, lakini wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la, wewe ni nyumba ya Mungu. Wewe umembeba nani? Mungu. Wewe ni nyumba tu, lakini ndani yako kuna Mungu anakaa ndani yako. Lakini Mungu anayekaa ndani yako ni mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mtakatifu. Uliyembeba ni mtakatifu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa wewe uliyembeba mtakatifu na wewe uwe mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hekalu la Mungu linatakiwa kuwa takatifu. Linatakiwa kuwa takatifu. Huku nikikuonyesha kwenye kitabu changu kuna hekalu la Sulemani liko humu. Unaona? Liko hili. Hilo. Sisi ni mfano wa hekalu lile. Bwana asifiwe. Ili hekalu lilikuwa ni takatifu. Niwaambie hata watumishi ambao wale makuhani ambao walikuwa wanafanya kazi ya kikuhani kwenye hekalu hili, alikuwa anajitakasa mwaka mzima, ndio unaweza kwenda kufanya kazi ya kikuhani kwenye madhabahu ile. Mwaka mzima unajitakasa. Fikiria mwaka mzima unajitakasa. Wewe ukiambiwa tu wiki moja kujitakasa, si unapiga bla bla mmemaliza. Bwana asifiwe. Mwaka mzima. Na ilikuwa anapokwenda kufanya kazi ya kikuhani kule madhabahuni, anafungwa kamba. Alikuwa anafungwa kamba, alafu anavaa, kuna aina fulani sijui ya vifaa vya kama vya kienyeji hivi vinatengenezwa na chuma fulani anaitwa njuga, ndio anavalishwa. Kwa hiyo anapokwenda kufanya huduma ya kikuhani kule, anafukiza uvumba, anazunguka, anazunguka. Kwa hiyo ninyi mlioko huko mnasikia anatembea nje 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 nje. Ukiona kimya, unajua hakuna mtu huko. Na hakuna mtu aliyekuwa na thubutu kwenda kule kumtoa yule kuhani. Ukienda na wewe unafia huko. Unafia huko. Kila mtu alikuwa anaogopa. Kwa hiyo inabidi wamvute na kamba tu. Wanamvuta na kamba, wanamburuza, wanamtoa. Hakuna anayeingia madhabahuni kule. Sasa hivi hata ukiacha kalamu huku uikuti.